Tusiwaweke serikali na watu wengine kwenye pressure isiyokuwa na msingi. Walifanya kazi yao, jitihada zao zimeonekana, lakini hazijatosha.
Ndio.
Full stop. Kwa hiyo tusianze kuchukua maneno yao kwamba walituhakikishia. Wao sio CAF. Wamefanya ambacho kilipaswa kufanyika na CAF ndio wenye maamuzi ya mwisho. Kwa hata wao hawana cha kuamua from there, lakini bidii zao zimeonekana. Ukarabati wa haraka umeonekana.
Yeah.
Uwanja sasa hivi picha yake ukiona ni kama inakuridhisha. Picha inakuridhisha. Unajua hata hizi kelele zote zinazotokea kwamba CAF imefanya hivi, CAF imetufanyia hivi, ni kwa sababu hata hawa wanaolalamika wamepata nguvu ya kulalamika baada ya kuona hali ya uwanja. Kwa maana yake jitihada na juhudi za serikali kwenye ukarabati zimeonekana, ziko wazi. Lakini end of the day kitu kiko nje ya mikono yao, sio wao wanaoamua kwamba ni lazima ichezwe hapa. Wao walisema lazima itachezwa pale kwa maana ya kwamba walikuwa na uhakika na jitihada watakazozifanya huenda zikatosha, na jitihada zao zimeonekana end of the day. Kwa hiyo tuwatoe kwenye hiyo lawama, tusiwape pressure namna yoyote. Walifanya walichoweza kufanya, na kama juhudi yao imeishia hapo, mwenye maamuzi ameamua alichokiamua, basi.
Sasa hivi
Na Maulid.
Simba wao wanasema nini, Maulid?
hawezi kubadili hivi tukilalamika lalamika, tukipiga piga kelele.
Nani? Kwa sababu unajua, ndio maana nimekwambia walichokifanya CAF ni confirmation, kuthibitisha, sio mabadiliko ya uwanja, tuelewane.
Ngoja tu.